Uwanja imeniumiza sana, sio imetumiza, imeniumiza kutoka moyoni mwangu. Leo wachezaji watakuwa tujibu, kuna haja gani ya kutoa sare mechi hii, mechi ya kwetu?
Sio kwamba walichoka.
Kipindi cha kwanza dakika 10 na ngapi ya 15 tunashinda goli mbili, tunakuja kufanyia comeback, tunakuja kuwapa mdomo mechi kwa tunapiga vizuri, sio goli mbili, hata goli tano kwa tunapiga uwanjani kwetu.
Kwa watu walirelax baada ya kupata goli mbili mapema, wakasema labda zitakuwa nyingi leo.
Yanga sio anatuinigi wapi? Yaani mimi nashindwa kuelewa Yanga anapotuini. Yanga anatuini wapi kwenye ligi? Yanga anatuini wapi? Tunapiga goli mbili. Hivi kwa akili yako ndo kama Yanga akitufunga sisi goli mbili tungerudisha sisi hizi goli? Kama Yanga ndo ametufunga sisi goli mbili tungerudisha sisi hizi? Uwanja wa kwetu wanakuja kufanya comeback, wanashangilia, ona wanashangilia. Tumejaa sisi mashabiki sisi wengi, wao wapo wachache. Tumeshinda sisi kipindi cha kwanza, leo hii wanakuja wanafanya comeback. Imeniumiza kiukweli, imeniumiza. Wachezaji wa Simba na wajitathmini.
Sasa hii inatoa ishara gani sasa kwenye mbio za ubingwa?
Ubingwa ndio ipo, tunazidi kupoteza matumaini kwa sababu tulitegemea leo tushinde mechi hii, Yanga tufuatana sisi pointi 2, wametuacha sisi pointi 5. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka tunazidi kupoteza asilimia za kuchukua ubingwa. Mechi yetu ya ubingwa ilikopo hii hapa, tushinde hii mechi tuache pointi 2. Leo hii imekuja imetuumiza kwa kweli, mimi imeniumiza matokeo, siwezi kuficha, imetuumiza. Matajiri wanaingia gharama, wanalipia mashabiki, watu wanaingia wanalipia mashabiki waje waangalie wachezaji wanakuja kutuangusha. Watu wanaingia magharama, Sadede, mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli, watu wanaingia magharama, umeona bwana. Wanakuja wanalipia mashabiki waje waingie. Umeona leo hii angalia tunakuja kukosa matokeo kabisa. Mpaka nashindwa kuongea. Kiukweli mimi nina jaziba. Wachezaji wa Simba wana maswali, tuna maswali yetu, mashabiki watakuwa tujibu.
Magoli mlofunga, goli la Clatous Chota Chama vipi unalizungumziaje?
Goli zuri sana. Yaani lile goli bila Yanga kufanya comeback ilikuwa goli la historia. Bonge la goli, lile goli mtu wa mwisho kufunga alikuwepo Messi. Alifunga katika UEFA huko miaka yupo Barcelona. Ndio Yanga anakuja kufunga Chama, lakini goli imeuliwa nguvu na comeback ya Yanga aliyoifanya. Wachezaji wa Simba, shida iko wapi? Timu imecheza chini ya tempo. Kipindi cha kwanza tumecheza kwa quality ambayo naijua mimi Simba. Ile Simba Alibasa nimeona kwa quality kubwa. Kipindi kuanzia dakika 20 na kuendelea, quality ya Simba imepungua, imeenda wapi? Tunashindwa kuelewa. Tunasikia Yanga wameenda kubadilisha nguo kwenye vyumba vyao, si nguo wapi, wameenda kwenye jumba, wameenda sio amerudi na dawa, sio amerudi na nini dawa.
Kwa huko walikwenda kubadilisha na kutia mashaka.
Wameenda kuchukua dawa, wameenda kuchukua dawa. Yanga kuna dawa ameenda amechukua, amerudi nao, amemwagia uwanja wote. Uwanja wachezaji wa Simba kwa waelewi. Yaani goli letu sisi ilikuwa anashambulia kwenye goli letu sisi. Dawa wameenda kuzifuata Yanga. Mimi nakwambia ukweli, Yanga wameenda kufuata dawa. Mimi nakwambia ukweli. Nikwambie Dede kitu sio kijua.
Niambie.
Mimi nakwambia ukweli kitu sio kijua Dede. Uwanja huu ni wa kwetu sisi. Sisi kwa Yanga tushawawini kwa asilimia zote. Lakini sielewi Yanga amekuja kwa upande gani. Sielewi. Mimi nakwambia kweli mashabiki tunaumia. Wachezaji wa Simba tunaambia ukweli sisi tunaumia, tumelipa viingilio 50,000 50,000.
Lakini
Nisikilize Dede.
rekodi ya Yanga inaonyesha hajawahi kufungwa hapa.
Dede sisi tumetoa viingilio. Dede nisikilize. Tumetoa viingilio hapo 50,000 50,000 sisi. Mimi umeona hii?
Umekaa VIP.
Hii umeona? 50 nimetoa mimi. Umeona bwana? Kiboko ya Ganji kalipia mashabiki kibao bure hapa, kiboko ya Ganji.
Wewe unataka wakulipe?
Eh?
Unataka wakulipe?
Sisi malipo yetu ni hapa uwanjani, tushinde tumfunge Yanga. Tungefunga Yanga tungemfunga mdomo. Wataanza kuongea tena. Yanga wataanza kupumua kwa hawapumui tena.
Rekodi inaonyesha Yanga hajawahi kupoteza hapa mechi kwa maana anatoka sare.
Narudia tena. Narudia tena, Yanga amewapa mdomo. Yanga amewapa mdomo Yanga matajiri hao. Kaisire huyo hapa. Kaisire njoo bana. Kaisire njoo.
Kwa hiyo utambi.
Tajiri huyo. Tajiri huyo hapo, tajiri mwanga katoka wapi njoo. Ni wachezaji wa Simba, huyu tajiri katoka mbali, umemwona huyu? Kaisire katoka mbali sana huyu. Nyi bana tucheze game, tushai dominate kila sehemu. Leo hii tunakuja unafanya comeback. Tajiri anarudi na mawazo. Anarudi na mawazo kutoka hapa, anarudi na mawazo mpaka kwao, anarudi na mawazo. Mimi narudi na mawazo, tunarudi na stress. Kiukweli wachezaji wa Simba mmetuangusha.
Kwa leo utambi leo.
Mmetuangusha. Tunatambaje? Tunatambaje? Tunatamba nini? Hii sare Yanga ameshinda. Mimi nakwambia ukweli. Hii sare Yanga ameshinda. Ni bora tungetoa sare tusingefungana. Tumefunga magoli ya kwanza ndani ya dakika 3, magoli mawili. Wanakuja kufanya comeback. Kiukweli tumeumia. Tumeumia, tumeumia mashabiki wa Simba Sports.
Sasa nini ujumbe wako? Nini kifanyike? Manake mkitoka hapa sasa mnaendelea na ratiba ambayo inafuata.
Wachezaji wa Simba watakuwa wajitathmini. Wao wajitathmini, wachezaji wa Simba wajitathmini. Hii ligi ni marathon, lakini mimi naamini ubingwa bado upo. Ubingwa kama bado upo, tutaombea Yanga. Kuna mechi watafungwa, kuna mechi mbili watafungwa Yanga. Sisi tunaenda kwa mabingwa.
Watafungwa na nani? Nyinyi mmeshindwa kuwafunga.
Azam watafunga. Sisi tumeshindwa. Azam tatuma Azam watafunga Azam.
Akifungwa na Azam bado zinakopa zinabaki mbili.
Bado nyingine na nini watakuja kucheza na kina Chobwedo watafungwa.
Watafungwa na Chobwedo, watafungwa na Azam. Mimi ndo nakwambia. Chobwedo atawafunga, Azam watawafunga. Sisi tumewashindwa, tutatuma ndugu zetu.
Unawaomba akina Chobwedo baba.
Tunamuomba Chobwedo, tunakuomba. Chobwedo tunakuomba chini ya miguu yako. Tufungieni Yanga, sisi tushashindwa kwenye ligi kuu. Raundi ya kwanza sare, tumewashindwa ligi kuu. Chobwedo tunakuomba tufungie Azam.
Lakini haya matokeo na hii trending ya matokeo mnaopata, mlipata sare, mkamfunga Muungano, mmepata naye sare tena mmepata magoli. Maana kwenye michezo mingi mlikuwa hamfanikiwi kufunga. Leo mmefunga magoli lakini mapema. Ina ishara gani kwenu?
Ishara ni nzuri kwamba Yanga tunaanza kumudu. Lakini kitu kinachoniuma, hii game ilikuwa ya kwetu na sio kumfunga goli moja 2 plus. Dakika 3 tumepata magoli mawili. Tumefunga magoli mawili dakika 3. Tungebalance mchezo vizuri, tungemfunga goli la 3, tungeondoka hapa tumefunga goli 3 bila Yanga leo. Umeelewa vizuri? Na ndio maana nimesemaje, sisi tumeshindwa kumfunga Yanga kwenye ligi kuu. Tunamuomba Azam, tunawaomba kina Chobwedo atufungie Yanga. Sisi tunataka ubingwa, chini juu tunataka ubingwa.
Zungumza na Chobwedo.
Chobwedo tunaomba tufungie Yanga.
Huyo hapa anakutazama Chobwedo.
Yuko Chobwedo.
Huyo hapa anakutazama.
Chobwedo tunaomba tufungie Yanga. Tufungie Yanga, tunataka sisi ubingwa wa ligi kuu, si ubingwa wa msimu huu lazima tuchukue. Chini juu lazima tuchukue ubingwa wa msimu huu. Sisi tunataka ubingwa. Kwa udi na uvumba lazima tuchukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Sisi tumemshindwa leo kumfunga. Sisi tumetoa naye sare. Chobwedo atamfunga Yanga, Azam atamfunga Yanga, Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Habari ndio hiyo nimekugea. Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Chobwedo anatumalizia kazi na Azam anatumalizia kazi.
Amzize.